Unajua lugha ni changamoto sana, lakini accent ni changamoto zaidi, especially kwa sisi ambao tumesoma zile shule za kesho mje na ufagio, vidumu na mbolea, sawa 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 mwalimu. Sisi tumepitia changamoto sana. Msingi wetu wa hii lugha ya kigeni haukuwa wao. Excuse me. Hata kidogo. Tumeungaunga sana, unajua zile ungaunga mwana njoo to dance mpaka tume make it. Kwa hiyo tunaposafiri kuja nchi za kigeni ambazo Kiingereza ndo lugha mama kwao, lugha namba uno, it's hard kwa kweli. Unapokonvo na mtu hivi, ukitaka kutengeneza sentensi lazima kwanza uingie Mwigulu, lazima uende chemba kidogo utengeneze sentensi, afu ndo unaibuka una deliver. Alafu unajua Kiingereza kilivyokuwa kina, ukikiongea kimoyomoyo kama kinatiririka hivi, zungumza sasa hapo ndo kasheshe. Alafu utakuta tumekuja pia huku tayari jua la saa 10, unajua zile age go, kwa ulimi ushakaza, it's hard, ila tunaishi kibishi. Anyway, sasa mimi na rafiki yangu mmoja, of course sio rafiki yangu kiivo, tunafahamiana, Mkameruni, anaitwa Sam. Namjua kwa jina la Sam. Yeye anadili na, yeye ni mechanic. Anadili na, anaishi sana chini ya uvungu wa magari. Kwa sasa pira langu lilikuwa lina shida kidogo, ikabidi nimguse aende akafix. Hakuokota konga. Na mimi nina shida naye ya haraka, ikabidi niibuke golini kwake. Asa nafika golini kwake, naingia ofisini front desk pale, nikakutana na Sister Du Marekani. Kwa nimefika pale, unajua zile yeah, how you doing? Ana vi attitude hivi kwa sababu hata salamu hakuitikia. Akanipa tu, may I help you please? Kamwambia, yeah, sure. Sorry, I'm looking for Sam. Sam? Unajua masista Du midomo wanavyoiweka, yani kama Sam, I don't know who Sam is. We don't have anyone named Sam here. Huko kama anabetua betua midomo hivi. Sasa hizo attitude zikanifanya na mimi confidence kama confidence yangu ikawa ndogo hivi. Alafu nikasema sema, hey Q, do you know somebody named Sam here? Kama anamuuliza mtu, huyo mtu naye yuko chimbo huko. Sikumsikia, sijui sikumuelewa huyo mtu alijibu nini, lakini ni kama alijibu hayupo huyo mtu au hajaelewa. Sijui ikawaje. Kwa sababu yule Sister Du alivyonirudia akanambia, kwani hauna namba yake umpigie simu? Kwa hiyo by the time nataka nimwambie kwamba nimeshampigia hapatikani, I mean haokoti konga, ndo maana nimekuja. Sijui ikawaje ndo nikapata wazo. Alafu kumbuka mwanangu, hapo mimi nimejitahidi na hiyo, kwa sababu kibongo bongo mtu kama Sam si tunamuita Sam. Mambo vipi Sam? Eh bwana Sam yuko wapi? Tena wengine Sam. Kwa hapo mimi ndo nimejitahidi mwisho, nimerembesha kabisa. I'm looking for Sam. Sam. So by the time nawaza kumjibu kwamba konga jamaa haokoti, ndo nikapata wazo, huyu si ana WhatsApp. Kuingia WhatsApp nikaona profile picture pale DP ameweka nyago lake. Kwa nikaona, kwa nini hangaike? Ndo nikapata wazo. Kwa hiyo nikafungua profile picture yake nikamuonyesha kwamba ninayemtaka huyu. Sister Du alivyoona akasema, oh, you mean Sam? Kwanza kama nikachoka hivi, nikaona hapa kweli kazi hiyo. Basi bwana, si unajua sura imeumbwa na haya. Sura imeumbwa na aibu. Nikajichekesha tu pale kama fala. Yeah, Sam. Hey Q, he means Sam. Tell him to bring his ass up here, ass up. Kama ka flow kwanza, kama ka rap Sister Du. Tell him to bring his ass up here, ass up. Ass up here, ass up. Kasema huyu sasa ndo Dablati, sio ndo Missy Elliott. Basi bwana Sam kaja. Fast forward the story, akafix alichokifix kwenye ndinga, vikaisha. So sisi nyumbani, unajua hata dogo lao mi Akienda Tanga kwa bibi yake kule, jamani, baba Ivani umekuja. Ivani yani inaishia na I, anaimalizia kabisa, anaikasa baba Ivani huyo. We Ivani, tunaharibu majina ya watoto. Ushuani yule anaitwa Ivan na majina mengine mengi. Peter, mambo vipi? Watu wanaita Pira. Unaweza ukaita Peter ukatafuta wewe, ukatafuta mpaka ukachanganyikiwa. Peter. Oh, you mean Peter? Changamoto sana. Wewe mimi nile zangu chapati hapa na chai.